Na michezo ya kitaifa ya shule za upili iliingia katika siku yake ya tatu kaunti ya Kakamega, huku mabingwa voliboli bara la Afrika Kwanthanze wakifuzu nusu fainali. Hata hivyo, kulishuhudiwa kijasho katika soka ya vijana, kwani Shanderema, Dagoretti, St Anthony na Sare walijikatia tiketi katika nusu fainali ya soka ambayo imeratibiwa kuandaliwa hapo kesho. Davis Mberia na taarifa zaidi.
Soka ya wasichana ilikunjua jamvi siku ya tatu ya michezo ya kitaifa ya shule za upili ugani Bukhungu, huku wawakilishi wa eneo la magharibi Madira wakilazimika kutoka sare tasa dhidi ya Lwak. Mabingwa watetezi Wiyeta nao waliwanyoosha mabao 6-0 Mbitini. Dagoretti Mixed wakawacharaza Kombani mabao 4-0, huku Butere wakikosa kucheza mechi yao baada ya upinzani wao Njabini kupigwa marufuku kwa kuchezesha mchezaji asiyefaa. Katika soka ya wavulana, wawakilishi wa magharibi Shanderema waliwatuma nyumbani Kirangira kutoka eneo la kati kwa kupitia kichapo cha mabao 3-0 na watapambana na St Anthony Boys kwenye nusu fainali.
For us to win this tournament, we have to beat all teams. We are winning this tournament. St. Anthony, just like any other team, watakuja asubuhi, tawandle tu.
Wawakilishi wa Nairobi Dagoretti High nao walionyesha ubabe wao kwa kuwacharaza St Anthony na kuandikisha tiketi katika nusu fainali, huku Agoro Sare wakiweza kuwazaba Horor Horof mabao 5-0.
I know them. We have played for them so many times, so I knew them. Yeah.
Katika voliboli, mabingwa wa Afrika Kwanthanze waliwacharaza Soweto seti 3-0 za 25-13, 25-12 na 25-14, huku Mwitoti wakipoteza seti 3-0 dhidi
Na kocha wa timu